Sarafina bwana, kuna mtoto wa mtu huko kwao, naamini siku ya leo watakuwa wanafanya sherehe kubwa sana.
Wanasema dreams come true.
Yeah, unajua kitendo cha hustling za muziki zinavyokuwa, familia expectations zao juu ya mtoto wao, alafu leo unakuja kusikia kwamba officially umesainiwa chini ya lebo ya WCB, Wasafi Classic Baby, record label namba 1 nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
Lakini pia mbali,
Kama unakataa lete data.
oh yeah. Lakini pia msanii mwenyewe lazima amekaa miaka 5 na kuendelea. Kwa sababu pale ili uwe msanii wao wanakupika kweli kweli.
Na utaratibu huwa unabadilika, eh? Unajua wasanii wa zamani, wasanii by miaka ya nyuma walikuwa wana namna ambavyo wanajiendesha. Sawa, eh?
Unajua zamani haikuwa biashara sana.
Nachomaanisha ni kwamba haikuwa biashara sana. Kwa hiyo it means hata mtu ambaye yuko mtaani mindset yake ilikuwa ni kuimba tu na nini zile, unajua zile. Lakini WCB walikuja kucommercialize music, eh? Na kuifanya kuwa more advanced, jinsi ambavyo lebo yao wanavyoirun kuanzia inaanza mpaka inafika hapa ilipofika. Ndio maana ni lebo ambayo imefanikiwa kutoa wasanii wengi ambao sasa hivi ni wakubwa sana nchini Tanzania.
Ambao wao pia wana wasanii wengine, wana lebo zao
Nao pia wana wasanii wao. So hiyo ni misingi ambayo ilitengenezwa na WCB kwa kipindi kirefu sana. Na kwa sasa hivi wamesaini msanii mpya kwa mwaka 2023.
tatu.
Sasa kwa nini walikuwa wanakaa muda mrefu? Kila ofisi ukienda, hata leo hii mtu akija hapa Rick Media, Sarafina, wewe unafahamu, siwezi nikaambia tu leo ingiza sauti au fanya interview. No, no. Hata kama unajua kiasi gani, lazima kuna culture zetu.
Unawekwa bench kwanza.
Yeah, kuna culture za ofisi lazima uzifahamu, namna gani ambavyo tunatangaza, vitu gani ambavyo tunatangaza, content design gani kwetu sisi ni priority.
Oh yeah.
Hata kwenye record label pia kuna namna ya uendeshaji wa lebo na culture za lebo, sio lebo tu, hata ofisi yoyote ile.
Ndo miaka 5 Riki.
Na ndio maana hata Vanilla alipoandika juzi kati kuhusiana na issue ya kuibiwa sio melody pamoja na beat sijui, unaona watu mbona aso mambo ya Kings kabisa.
Mimi pia nilikuwa mmoja wao.
Yeah,
Nikasema sijamzoea King na mambo haya.
inamaanisha kwamba culture ya lebo hairuhusu hilo swala.
Kuna culture.
So WCB kukaa na wasanii kwa muda mrefu kabla ya kuwatoa ni mazingira tu ya kuwatengeneza kuwa katika namna ambavyo wao wasanii wanataka. Kwa sasa kidogo utagundua kwamba kuna wasanii ambao wako nje ya WCB wana uwezo wa kujitengeneza wao wenyewe bila kuwa na management au kuwa na timu kubwa au kuwa chini ya lebo, na wakawa na value sawa na lebo. Kwa hiyo lebo inachofanya ni kuongeza tu kitu kwa wasanii hao, mwisho siku wanasogea mbele.
Yeah, sure. True say.
So inawezekana sasa hivi wakakuangalia tu miezi miwili mitatu, wakajua unafaa kibiashara, kiinternational unauzika, basi wanakuchukua.
Au kwa mfano wangemchukua Marioo, obviously wangempeleka tu sokoni moja kwa moja.
Yani sio tena hamna mambo mengi unajua. Sasa baada ya WCB kutangaza, of course ni rais wa lebo mwenyewe Diamond Platnumz kutangaza kwamba amesaini msanii mpya leo tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2023.
2 mwezi wa pili.
Kuna msanii mwingine anaitwa Mavokali ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana kimataifa.
Mavokali ni msanii ambaye ukikosea kumsikiliza unahisi ni Diamond.
Mavokali. Yeah, of course.
Yaani ana uimbaji fulani hivi kama Diamond Platnumz.
Sasa Mavokali mwaka jana ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwake, na mwaka huu pia mwanzoni.
For Mapopo.
Au unajisahau wewe, ngoma ile imeenda bana, tuongee ukweli.
Just for TikTok.
Kuna wasanii wanatamani ile marriage. Kuna wasanii wanatamani ile marriage.
Okay, prove me wrong.
Huo wimbo tu anakuambia, huo msanii, huo wimbo anakuambia umeshamuingizia ile milioni 30, wimbo mmoja. In which kuna wasanii hapa nakwambia ukiangalia kwenye mauzo yao wana nyimbo zaidi ya 10 na ngapi, sio 20, sio 30, lakini hujafikia mauzo ya wimbo mmoja wa Mavokali. Kwa hiyo amefanikiwa.
Just an
Wewe unaona TikTok unalipwa.
hivi commando Mapopo. We talking about commando.
Komando. Ndo mapopo huo.
No, no, no.
Usibishi sasa, usinibishie mimi sasa.
Commando no Mapopo.
Wimbo unaitwa Komando. Alafu kwenye mabano mapopo, kwa sababu kilicho trend ni kile kipande cha mapopo popo popo, umeelewa?
Okay, naona aibu ujue. Kumbe hiyo ni ngoma moja.
Wewe ulikuwa unajua nini?
Najua ngoma mbili tu.
Wewe ni mwehu kweli. Sasa kupitia Insta story yake Mavokali ameandika tarehe 2 mwezi wa pili 2023 deal done. Sasa ujumbe huu wa Mavokali watu wamehisi kwamba huenda ndiye akaa msanii ambaye amemwaga wino chini ya record label ya WCB.
Wewe unahisi nini?
Inawezekana ana sifa Mavokali.
Lakini mimi nawajua wale mabwana. Utambulisho wao huwa wa siri sana. Yaani usitegemee utamjua kabla wao hawajakwambia.
Sawa, ni wasiri, lakini sasa Kwani huyu kasema kwamba mimi nimesainia leo? Kaandika tu.
We deal done mpaka aposti Simba.
Deal done. Unajua nini? Labda kawa chini ya lebo nyingine au kapata mchongo mwingine.
Lebo gani? Lakini
Ni watu tu hisia zao wanahisi.
tusaidiane kwenye hiki kitu. Kwenye interview ya Diamond Platnumz alisema kwamba Rayvanny aliondoka kwa uzuri kabisa. Na hilo linathibitishwa na ngoma yao ya pamoja mara baada ya Rayvanny kutoka WCB. Rayvanny aliona ngoma Mapopo inafanya vizuri akamvuta. Mcho tufanye remix. Leo Mondi kaposti kwamba amesaini msanii mpya huyu yuko anaandika deal done. Hata kama mimi ningekuwa Mtanzania, hata Mtanzania mimi na connect dot hivyo.
Okay.
Kwamba huenda ni Mavokali, lakini I don't know, labda wana utaratibu mpya wa kuwaruhusu wasanii wanaowasaini wafanye namna fulani ya promotion.
Inawezekana ikawa message nyingine au Mavokali au kama tukupita tuna upepo bwana. Sikiliza hapa kuna hichi. Inawezekana sio yeye.
Hivi vitu si ndo unavitakaga Eric? Si unavitakaga hivyo vitu?
Muhimu. Tutaishije?
Muhimu eh?
Sisi tutakula nini?
Hapo po po po.
Sisi tutakula nini? Kama ikitokea kwamba ni kweli amesainiwa.
Sasa itakuwaje? Mbona wanaimba sale sale?
Amna bwana Mavokali.
Wow, kuna muda huyu Mavokali si ndo ngoma yake ya kwanza ilo mimi nakumbuka ndo nilimuonaga huko. Si ndo kama yuko garage, ni fundi garage hivi na nini. Mimi nilijua Diamond ile wimbo. Nakwambia. Msikilize vizuri Mavokali siku moja. Sema najua hiki kitu akisikia hatokipenda. Kwa sababu hata mimi sipendi kufananishwa na mtu mwingine.
Wewe Mavokali mfana Diamond. Yes. Wewe Sarafina una nini lakini?
Kuna namna, kuna
Wewe una nini yani? Unajua inafika stage mimi mwenyewe na yani kwa nini unakuwa hivyo?
What's wrong?
Kwa nini unakuwa hivyo?
Nimefanyaje?
Unamfananisha mtu.
Yani kuna namna fulani, yani melody zao zinafanana. Melody, I don't know. The way wanasikika kwenye msikio.
Diamond ni icon, kuna shida?
What's wrong with kufanana na icon?
Kwani Harmonize wakati anatoka si walisema anafanana na Diamond sauti yake kila kitu?
Which is atabadilika kama akiwa chini ya lebo.
Ikawaje mwisho wa siku?
Si unaambiwa muda wote, unaambiwa wewe naye umemzidi kumkopi bosi, jitafute.
Watafuta watu ubaya.
I'm just saying, lakini hata kama ni wewe unamjua Mavokali. Sema sasa hivi siku hizi ndo ameanza kujipata kwenye yeye.
Ila kwenye mapopo mambo mbona tofauti kabisa.
Ndio nakwambia siku hizi ameanza kujipata kwenye yeye, ila kipindi kile anatoka. Oh, mimi nikajua tumerudishwa kwenye ngoma za kina inaitwaje ile kamwambia sijui. Mavokali alikuwa na sound fulani hivi kama Diamond Platnumz, which is not bad at all. Lakini ndio hivyo sasa hivi amejipata anacheza mapopo nini supermarket safi kabisa.
Na kama amemsaini na mimi itakuwa ni heko sana kwa Diamond kwa sababu amemrahisishia. Yani ni msanii ambaye kwa Diamond alipofika pale hivi sema hapa kuna vitu za kuconnect. Unakumbuka Sallam SK alishatoaga mfano kuhusiana na Mavokali.
Akasema
Akasema kwa wimbo wa Mavokali ulivyofanya vizuri kwenye kipindi cha Mjini FM, hiyo interview alisema juzi kati kwamba kama yule Mavokali angepata timu nzuri alikuwa anauzwa vibaya sana. You understand? Alisema Sallam SK kwenye interview ya Mjini FM angekuwa anauzwa vibaya sana, yani angefika angepata mafanikio makubwa, ila kwa sababu hana timu nzuri, uwekezaji na vitu kama hivyo vinasababisha pengine asifike sehemu nzuri. Lakini
Kwa huenda walikaa chini.
kama una mambo yenyewe kama haya unaona una connect vipi doti?
Mimi mapicha picha haya napenda. So unaambiwa tu unaujua.
Niambie wewe mtazamaji wa Rick Media, kama ni kweli WCB wamemsaini Mavokali, wame win au unatoa pointi ngapi? Kwa sababu kusainiwa kwenye lebo haimaanishi kwamba utakuwa mkubwa zaidi. Sometimes kusainiwa kwenye lebo lakini usikue zaidi. Si ndio hivyo Sarafina?